Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwanadamu hakuwa mwanadamu ila ni kwa ajili ya moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemuumba kwa vitu viwili. Amemuumba kwa kiwiliwili na amemuumba kwa roho. Kiwiliwili kimeumbwa kutokana na udongo na roho ameipuliza mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote viwili hivi vina mvutano kwa kuwa kiwiliwili ni kiumbe cha chini na roho ni kiumbe cha juu. Katika mvutano huo, chenye kushinda chenzie basi huvuta cha pili, ikawa kama ile umbile la kwanza linavyotaka. Mathalan, ikiwa moyo utakishinda kiwiliwili, basi mwanadamu bila shaka atakuwa ni mtu mwema, na lau kiwiliwili kitaushinda moyo, basi mwanadamu atakuwa ni muovu, kwa sababu kiwiliwili ni kiumbe cha chini. Tunafahamu sote mwanadamu kama alivyoambia, innaka birruhi la biljismi insanun, wewe ni mwanadamu kwa sababu ya ile roho. Lile umbile la kiwiliwili peke yake hakikumfanya mtu kuwa ni mwanadamu. Huu moyo ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautizama, kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu anatizama moyo, walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu anatizama nyoyo zenu na amali zenu. Moyo wako una kitu gani ndani yake? Ikiwa katika moyo pana Uislamu, Mwenyezi Mungu anatazama Uislamu wako. Ikiwa pana imani, anatazama imani yako. Waliyad billahi, Mwenyezi Mungu atuepushilie mbali. Ikiwa pana ukafiri, Mwenyezi Mungu anatazama ukafiri wako, na unafiki pia ni katika moyo. Imani ni amali ya moyo, Uislamu ni amali ya moyo, kufuru ni amali ya moyo, nifaqi ni amali ya moyo, ria ni amali ya moyo, ujbi ni amali ya moyo. Na moyo una matendo mengi sana ambayo kwamba ni ya wajibu kuyatekeleza na kuna na ya wajibu kuyaepuka. Mfano, ameeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili kuna pande la nyama, idha saluhat salaha aljasadu kulluhu, pindi hilo pande la nyama likiwa zuri, kiwiliwili chote kitakuwa ni kizuri. Bila shaka kitatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kitajikataza na maovu. Wa idha fasadat, na lile pande la nyama likiharibika, fasada aljasadu kullu, kiwiliwili chote kitakuwa kimeharibika. Utamwona mwanadamu hashiki ibada, haendani na Uislamu, wala hafanyi lolote la kheri, anajiamrisha katika shari, lakini ni moyo. Kwa hiyo na moyo ndio kiongozi wa viungo vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huu mwili ameupa viungo saba, ambavyo katika viungo hivyo pana uchamungu wa mtu, na viungo vyenyewe ni macho, masikio, ulimi, mikono, tumbo, utupu na miguu. Hivi vyote ni raia ambao kwamba vinaongozwa na moyo. Na moyo ukiyumba, viungo vyote vinayumba. Moyo ukinyooka, viungo vyote vinanyooka. Kwa maana hiyo iko haja kubwa sana ya Muislamu kila akipambazukiwa, kila akiingia asubuhi, auchunge moyo wake. Moyo usiingie na jambo lolote ovu, kwa sababu viungo vyote vitakuwa vinamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha Uislamu, kilichokuwa kinafanyika ni kubadilisha moyo tu kutoka kumwamini Mungu kwenda katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ule ule moyo. Na lolote lile ambalo kwamba litaingia katika moyo ndio hudhihiri katika viungo. Ukiona mtu yeyote viungo vyake vinafanya jambo la kheri, ujue moyo wake ni mzuri. Dalili ya uzuri wa moyo wa mtu, tizama amali zake, na dalili ya uovu wa moyo wa mtu, tizama pia amali zake. Na inatakiwa sana Muislamu achunge moyo.
Vyovyote itakavyokuwa, ikiwa moyo haukusalimika, matendo ya mtu hayawi salama, na moyo ukisalimika, matendo ya mtu huwa ni salama. Dunia mzima tuchungeni sana nyoyo zetu. Moyo huu unakutulizana, na kuna jambo linalotuliza moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hizi nyoyo hutulizana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoona mwanadamu anadumu katika dhikrullah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu, basi ujue moyo wake unatulizana. Na akitaka Mwenyezi Mungu kuzidishia imani, hukuteremshia utulivu katika moyo. Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim. Ile imani ulionayo Mwenyezi Mungu hukuongezea imani nyingine, hutuliza sakina, utulivu, ukatulia katika ibada, ukatulia katika kheri, ukatulia katika hasanati, ukaona yale mambo ya shari yote ni mambo ambayo kwamba hayakufai. Moyo ndio mahala pa kwanza pa kuteremka jambo katika mwili wa mwanadamu, vikaenea katika viungo vingine vyote. Na hata kupenda ni moyo, kuchukia ni moyo. Ukiangalia amali kubwa kubwa zote ziko katika moyo. Moyo peke yake ndio ambapo kwamba jambo la kwanza mwanadamu kutengeza ni moyo. Na hata kijana anapokuwa analelewa, linalotengenezwa la kwanza ni moyo wake, kurekebisha ule moyo upate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awwal wajibin al-insani ma'rifatul ilahi biistiqani. Jambo la kwanza kwa mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu kwa yakini. Yakini ni amali ya moyo. Kwa utaona moyo ndio jambo ambalo kwamba takiwa mwanadamu ushikamane na uangalie sana katika maisha yako yote. Na ni hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hatima njema katika kufa kwetu, na atufufue pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, pamoja na waja wema. Na uchamungu wa mtu kama tulivyoeleza mwanzo uko katika moyo, na moyo ndio kila kitu. Maashara al-ikhwan, ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo kwamba litamfanya mtu afaulu katika dunia ni kurekebisha moyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.